Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula. Kuna video yake bwana hapa. Paula katika mwonekano fulani hivi mzuri, amependeza kama ambavyo unamuona na nini, na komenti za watu hapa ni nyingi. Huyu akaja akasema anachekaga nini? Huyu akaja akasema kwamba vumilia tu kidogo, atafanya surgery. Huyu akasema pia kwamba anaonesha urembo wake, kwa sababu kwamba nimejikuta anacheka tu na mimi pia. Kwa sababu kwamba dada naomba wipes moja, anasema kwamba ndo amuite dada ila Kajala. Kwa sababu kwamba dada naomba wipes moja, ndo amuite dada ila Kajala. Yakasema kwamba huwezi jua, huenda ilikuwa mbali. Kwa sababu kwamba kuna mbwa huku kwetu amefanya surgery 68 ili akuwe na lips kama za Paula. Huyu akaja akasema kwamba amefanikiwa. Kwa sababu kwamba bado hajafanikiwa, anataka akaongezea 69 ili zikamilike 70. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyu? Huyu akasema kwamba mwenye kujua chimbo la madera ya jumla anitagi jamani. Okay. Huyu akasema pia kwamba na sijawahi kukaelewa haka katoto aisee. Huyu akaja akasema kwamba sasa umuelewe, unataka umuelewe ili iweje wakati huyo ni mke wa mtu. Kwa sababu kwamba ni mrembo sana huyu binti, kwa sababu kwamba mtoto mzuri sana huyu mashallah. Huyu akasema pia kwamba akiolewa Priscilla ni zamu yake. Kwa sababu kwamba next. Huyu akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba minyama ya mdomo anasema mbaya. Huyu akaja akasema wivu tu, kwa sababu kwamba limezidi kujiona nalo eti linaringa, hebu nenda kakujua huko. Huyu akasema pia kwamba utakufa kwa chuki wewe, ndio maana mwembamba kama fito. Huyu akasema kwamba nimecheka sana isee. Anasema kwamba sema wivu wako cheap sana dokta. Yakasema pia kwamba kwenda na wewe, anasema kwamba unawajua watu wenye minyama ya mdomoni kama sio chuki tu. Huyu akaja akasema pia kwamba ndio maana nikaongea. Yakasema kwamba wivu tu mama, wivu. Yakasema kwamba kila mtu kaumbwa na Mungu, kwamba kila mtu kaumbwa na Mungu kaka. Anasema kwamba wewe upendi mwenzako, kuna wengine wanampenda. Au kute unaongea hata kuzaa bado. Anasema sema mdomo koma, bibi wewe. Na huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema watoto wa mwaka 2010 wanashinda kwamba watoto wa mwaka 2010 wanashinda mnakurupuka tu kuandika utumbo kwenye peji za watu. Huyu akaja akasema kizuri chenyewe. Huyu akaja akasema kwamba na kizuri siku zote akikosi kasoro. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba ulitaka haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba binti kibinti kipole, kwa sababu kwamba baby ni posti, kwa sababu kwamba mashallah aliyegundua fita Mungu anamuona. Huyu akasema pia kwamba lilo baby girl, anasema kwamba big mouth in the world. Huyu akaja akasema pia kwamba ila kalio. Huyu akaja akasema pia kwamba fizi nyeusi, kwa sababu kwamba ana kinyama cha mdomo kama Aziz Ki. Huyu akaja akasema kwamba tuacheni utani bwana, ana mdomo mbaya bwana. Huyu akasema pia kwamba huko anasemaje huyo? Anasema kwamba huko kwa Uncle T. Huyu akaja akasema pia kwamba nilikuwa sijui kumbe ukizaa mtoto wa kike unazidi kuwa bonge bwana. Huyu akaja akasema huyu hapa anasemaje huyu? Anasema kwamba another baby mama Jux, heshimisha mtu. Huyu akaja akasema kwamba sasa hapo Omari siaoe kabisa isee. Kwa sasa kwamba utasikia Omari. Huyu akasema pia kwamba huu mwaka mbona watolewa wengi sana. By the way, Juma Lokole anasema kwamba baada ya ndoa ya Priscilla na Jux, Paula anaolewa na Marioo. Kwa sasa kwamba yani Paula na demu wa Jux kwa heka heka wa jambo. Huyu akaja akasema kwamba wamekazana nyumbani kwa Anasema kwamba wamekazana nyumbani kwa Marioo, yeye na mama yake wanakula na kaandika tusi hapa. Kwa sababu kwamba limdomo sasa, kwa sababu kwamba mashallah, kwa sababu kwamba mtoto hana filter. Huyu akasema kwamba ila Paula bwana ni mzuri, hana hata kipele, yani ngozi yake safi. Kila mtu bwana ni mzuri kwa filter. Akasema kwamba mashallah kamera zinawaongezea sana jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba moto kwamba moto, anasema kwamba mtoto kamfanana sana babake huyo. Huyu akaja akasema
Nasemaje huyo? Huyu hapa akaja akasema kwamba Paula anampenda sana. Huyu akaja akasema bwana we, hebu acheni unafiki jamani, katulia sana, hakuna zile heka heka alizokuwa nazo mwanzo. Anasema kwamba hachambani na mtu na hana drama za kuhangaika na vipeji vya udaku. Anasema hapo yupo kazini kwa mzazi mwenzake aliye rekodi mwingine, tofautisha kuhangaika na kufanya kazi. Kwa sababu kwamba kama kaolewa basi hata mimi kumbe nishaolewaga na mzazi mwenzangu kitambo sana. Baada ya mtoto wetu kukua tukaachana. So huyu hapa anasema eti kama basi Paula ameshagaolewa basi huyu hapa anasema kumbe hata mimi bwana niliolewaga na mzazi mwenzangu kitambo, baada ya mtoto wetu kukua tukaachana. Huyu akaja akasema kwamba kaolewa kumbe, kwa sababu kwamba wewe ndio acha unafiki. Anasema huyu binti hajawahi kuwa na drama zaidi ya ile ya Konde kuwahi kwamba hakuwahi kuchambana huyo. So huyu hapa anasema eti Zuchu, Paula hajawahi kuwa na drama yoyote zaidi ya ile ya Konde.